Shabiki wa Simba wanunue kiwembe, wanipigishe magoti, waninyoe nywele zangu ambao Dida Mashamsham aliniweka.
Zote.
Wakimaliza wanipige kiingilio. Kama Simba tunataka kuokoa, hii hadi itekelezwe. Tulia.
Ngoja, shetani, shetani, shetani.
Narudia tena. Naam.
Umesema tukiwafunga kosi.
Kupafu didi ni hivi, sio hivi, ni kupididi ni hivi, hivi.
Ah, kupiga konzi. Basi mangapi nikupige?
Narudia tena. Kwa Simba ilivyo mbovu, Shabalala anacheza utafikiri ana malaria. Alafu ukiangalia sui nani Barua anacheza utafikiri kadhulumiwa hela. Simba akimfunga Coastal kesho, washabiki wa Simba mtaponiona, William wa Simba, William awepo. Ndio. Wanipididi. Na serikali asingilie.
Umesema nikupididi.
Kupididi ni hivi, kupigwa kwanza hivi.
Kupiga konzi?
Hivi.
Ah, kupiga konzi sawa. Ndugu waandishi, kapunguzia wachezaji, kawapa penati. Yaani leo Yanga wameshinda kwa sababu kwanza timu ya Pamba sio kuipa adhabu kwa kupunguza wachezaji. Leo mmetengeneza mazingira ya kutengenezea Pamba kuonekana wapunguze wachezaji. Timu ya Pamba ni timu dhaifu. Haiwezekani timu ya Pamba eti unaipa kadi nyekundu baada ya kuona wachezaji wanaanza sasa kuamka kutaka kusawazisha goli, mkapa kadi nyekundu. Mmewaonea na marefa wa mchongo.
Marefa gani wa mchongo?
Hao hao.
Narudieni tena. Tarehe 19 tutachomfanya huyu tunakuua. Narudiani tena. Yanga kuanzia leo tunafunga goli 4 na kuendelea. Hii ndio Yanga. Kuna mtu anaitwa Boke. Wanataka kumuumiza makusudi, katumwa mtu ili Boke aumizwe kwa kuwa ushaona huyu Boke sio mtu wa kawaida. Anakula pilau kilo 15. Kuna Aziz Ki anakula kilo 5. Tuna wachezaji mabingwa wa kucheza klabu bingwa. Hii ndio Yanga tunaoitaka.
Yanga hii haikutishi.
Hainitishi. Kwanza leo mimi nimekuja kumwangalia mchezaji wangu wa zamani Pacome Zouzoua, lakini Pacome mwenyewe kaniangusha, sio mchezaji yule ambaye namtegemea mimi.
Wa zamani kivipi?
Ni Pacome ambaye alikuwa bora. Ndio maana kipindi kile nikawa nasema Pacome na Chama mzuri Pacome, wakati Chama ipo kwangu. Nimekuja kuangalia leo Pacome, sio Pacome yule, na Pacome kapotea kabisa kama Aziz Ki. Sijajua ni yeye amenitafutia hapo kwa Mabeto au imekuwaje? Manake kaniangusha. Pacome alikuwa mimi mchezaji wangu, lakini kaniangusha. Kama Pacome wa kawaida sana yani. Kaniboa sana Pacome.
Tarehe 19 ujiandae.
Tarehe 19 hiyo nitatoa ahadi. Pale pale Taifa. Hiyo natoa ahadi, sijawahi kutoa ahadi. Lakini tarehe 19 natoa ahadi. Mimi nimekuwa ngoja sasa.
Toa ahadi sasa, toa ahadi. Toa ahadi. Toa ahadi.
Sijafika. Sijafika.
No, tulia, toa ahadi.
Ngoja, sijafika.
Toa ahadi.
Sijafika. Ngoja nifike tarehe 19.
Uoga, uoga.
Sio uoga.
Kaka, kuna Zingeli, tuna Zingeli anachomekea. Tuna wachezaji, tuna Pacome, tuna Chama.
Bwana Shetani, tupe ahadi leo.
Ya tarehe 19. Tarehe 19 niweke ahadi. Unaziona hizi nywele ambazo Dida Mashamsham aliniweka mwenyewe milioni shilingi 90,000. Tarehe 19 Simba akinishinda, naomba wachukue msumari waniweke hapa wanipige pu pu uingie ndani na serikali yetu isiingilie swala. Tarehe 19 nampiga goli 6. Baba Rabiat na Boke ni mrefu, kuna Mzize mtoto mrefu kuliko wachezaji wote.
Sema utaomba msamaha,
Nikiomba msamaha wanipige makofi. Na serikali isingilie na wafunga tarehe 19. Hii ndio Yanga.
Bwana, umesikia ahadi?
Nimemsikia. Mimi nitakuwa naye tarehe 19. Na hii ahadi nitaitoa mbele yake. Nitampigia simu. Mimi binadamu siwezi kujua kusema tarehe 19 usifiki.
Weka hadi. Weka hadi.
Tarehe 19 ni mbali binadamu. Sawa. Kama nikifika tarehe 19 nitaweka ahadi na nitakuwa na yeye. Sawa.
Subiri. Kesho Simba anafunga na Azam. Na Coastal. Pale Simba ilivyo mbovu. Na ni Barua anacheza utafikiri yani ana malaria. Sasa kesho ukimfunga Coastal popote ataponiona waninyoe nywele. Hizi nywele zangu naomba zinyolewe na kiwembe kesho. Tena William Simba atakuwepo na kinyago. Kesho mnakufa, hauna timu. Hii ndio Yanga, unaona? ESM. DSM.
Sasa mimi sikunyowi na kupiga makofi.
DSM. Kupididi ni nini? Narudiani tena. Narudiani tena. Kosi timu yoyote itojitokeza Tanzania. Yanga tunaipididi. Aziz Ki sasa hivi sio Aziz Ki ni P.DIDY. Aucho ni P.DIDY. Mapididi, mapididi, pididi, pididi, mapididi. Kupididi ni nini? Narudiani tena. Narudiani tena. Kosi timu yoyote itojitokeza Tanzania. Yanga tunaipididi. Aziz Ki sasa hivi sio Aziz Ki ni P.DIDY. Aucho ni P.DIDY. Mapididi, mapididi, pididi, pididi, mapididi.
Kipofu kaona mwezi leo.
Ni kweli. Lakini mimi nataka niwaambieni ukweli. Unajua wachezaji wa Yanga wote makoro walienda kwa waganga wakawa wamewafunga miguu ili wasifunge, ndio maana tulikuwa tunafunga goli hili.
Moja. Wameturoga sana Simba, wameenda kwa waganga sana, wameturoga. Sisi Yanga na kufunga goli moja kama sio uchawi. Goli na wachezaji wote tunaingia. Sasa mimi nimeenda sehemu, nimemwomba Yesu wangu. Wachezaji wa Yanga wote nimewafungua miguu. Chama leo nimemfungua miguu. Nimefungua kuanzia leo Yanga chochote ndio ni kuanzia 4 na kuendelea. Ni kuanzia 4 na kuendelea 5.
Huyu wanakwambia huyu ndugu yenu huyu.
Nani?
Huyu.
Sio ndugu. Kwenye mpira hakuna undugu sasa hivi. Wasilete malingo. Timu yoyote itojitokeza sasa hivi kwa Yanga tunaipididi, tunaifunga. Hii ndio Yanga ya raha. Hakuna cha nini na nini wala nini. Walikuwa wameturoga. Unamwona nani Chama alirogwa na kifungu cheusi. Nimeenda kukifungua.
Ulikiona?
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, naomba wachezaji wa Yanga miguu yao yote nimeifungua, nimeitakasa kwa damu ya Yesu. Huyu hapa Bareke nimesafisha, Chama nimesafisha. Kuanzia leo Yanga na wapia. Timu yoyote ikijitokeza tunafunga kuanzia 5 na kuendelea. Moja wana Yanga alipo tena, kwa jina la Yesu hakuna tena mboni moja, ni kuendelea 4 na kuendelea. Yanga oye! Yanga oye! JSM oye!
Mchezo unaofuata ni watani wenu. Nao utawapiga 4 kama ulivyoshinda leo.
Simba. Huyu mchezaji wa Awesawesa siwadanganye. Simba anafungwa kuanzia goli 6 tarehe 19. Na hapa Dado utachomwa moto, swape moyo, huyo ni mbovu.
Elia Mpanzu lakini ametua.
Hakuna mchezaji mzuri Simba, wote ni wabovu. Unavyoiongelea Yanga unaongelea Barcelona, Simba kandondo cup. Sasa Simba huyo mchezaji anawadanga danga na kufunga. Huyu Awesu Awesu dado ndio utawekwa motoni, ni wabovu Simba.
Elia Mpanzu? Umemwona Ateba?
Hakuna teba wala nini, unamwona Max anachomekea. Mzizo unamuona Boke juzi imekula kilo 15.
Sema Boka.
Boka alikula pilau kilo 15 kamaliza. Uwanja wa Taifa na kanyaga nyasi na udibika kila siku. Tuna wachezaji, injinia anaangalia.
Unamsikia mtani wako?
Hey.
Nimemsikia anavyoweseka. Sijui kampiga nini Shemeji Dida. Nachomwambia mimi sasa. Yaani Simba tumejitafuta, tumejipata. Simba sio Simba ile msimu iliyopita.
Simba ambayo inabebwa.
Nakwambia Simba ambayo sasa hivi Simba haiwezi kubebwa. Simba inashinda kihalali. Kubebwa ni huku. Unapewa penati, unapewa kadi nyekundu, wachezaji wanafanya hivi, wanapoteza mchezoni. Timu kama ya Simba, unaposikia Simba Sports Club anashinda, ni ushindi wa uhakika, sio kubahatisha. Yeah.
Wewe mbona umepewa penalti juzi?
Yeah.
Shetani unaahidi nini mechi ya watani wako inayofuata kama
Magoli ya penalti yote uongo. Ahidi baba, ahidi baba, ahidi baba.
mechi na Costa pia mechi ya tarehe 19?
Ngoja, 19 tutaonana.
Ahidi baba.
Ndugu waandishi wa habari, nina akili timamu.
Sawa.
Naitwa Baba Rabiat, mume wa Dida Mashamsham.
Sawa. Sawa, nakubali wewe.
Simba ilivyo mbovu, hata sisi washabiki wa Yanga tunaweza tukaifunga.
Wanajua huyu anajua, huyu anajua. Huyu anajua.
Ninaweka hadi William wa Simba. William iko wapi? Dada Selina Kilimani mnawavoda iko wapi? Kinyago. Simba kesho akimfunga Coastal wale wale magosi. Naomba washabiki wa Simba wanunue kiwembe, wanipigishe magoti, waninywe nywele zangu ambao Dida Mashamsham niniweka.
Zote.
Wakimaliza wanipididi na serikali ya hii hadi itekelezwe.
Ngoja. Ngoja, shetani, shetani, shetani.
Narudia tena. Naam.
Umesema tukiwafunga kosi.
Kupididi ni hivi, sio hivi, ni kupididi ni hivi, hivi.
Ah, kupiga konzi. Basi mangapi nikupige?
Narudia tena. Kwa Simba ilivyo mbovu. Shabalala anacheza utafikiri ana malaria. Alafu ukiangalia sui nani Barua anacheza utafikiri kadhulumiwa hela. Simba akimfunga Coastal kesho, washabiki wa Simba mtaponiona, William wa Simba, William awepo. Ndio. Wanipididi. Na serikali yasingilie.
Umesema nikupididi.
Kupididi ni hivi, kupigwa kwanza hivi.
Kupiga konzi.
Hivi.
Ah, kupiga konzi sawa. Ndugu waandishi. Ndugu waandishi.